Kuilinda, lakini cha ajabu umeshindwa kuitunza ile hazina. Sijui ulikuwa unafanya nini mpaka umeruhusu hazina imeharibiwa.
Kwa hiyo ndio mmeamua mje kunichamba au vipi?
Hatujaja kukuchamba, bali tumekuja kukuelekeza ukweli.
Ila mnanielekeza kitu gani watoto wadogo kama nyinyi?
Oho, kwa sababu wewe haupitii hiki ambacho tunachopitia sisi, na ndio maana unaona kwamba sisi ni watoto wadogo.
Sipitie vipi wakati tunaishi kwenye kijiji kimoja?
Ndio huyo malaya ya kijiji anatoka ndani sasa hivi.
Malaya mkubwa wewe. Umeshajijua kama wewe ni hazina. Uliruhusu vipi hiyo hazina yako ukaibomoa?
Mama,
Wana kijiji cha Agano, msijifiche, maana kifo hakikimbiliki. Hata tukikaa ndani hakuna atakayepona, maana siku zote anajificha ni muoga. Zinda.
Naam, sasa Zinda. Mara zote umekuwa ukitubebesha matumaini yasiyokuwa na faida. Na ndio maana watu wamekuwa wakisema wewe ni kichaa. Na saizi naamini kwa kweli wewe ni kichaa.
Kweli mimi ni kichaa, hakuna la kuogopa, lakini nilikuwa na ombi moja. Naomba nitafutie vijana watano mashupavu wanene kweli kweli, ili niende nao kwenye mizimu.
Kwenye mizimu ya vijana ukafanya nao nini? Wakakulinda wewe au wakalinde mizimu? Saizi naamini kwamba wewe kweli ni kichaa.
Wewe ni nani? Na upo hapa kijijini kwa ufalme upi?
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Zinda. Na msoso Zinda. Tuchukue vitu jamani tukakae pale.
Sawa sawa.
Ndugu zangu, afadhali mmefika.
Ndio.
Maana jana Doria halinitokea.
Alikuwa anataka nini?
Alichokuwa nakitaka ni kwenda kutoa ushirikiano kwa chifu kwa kile tulichoweza kukifanya.
Mimi nipo kwa ufalme wangu mwenyewe. Mimi nipo kwa ufalme wangu mwenyewe, na hata hivyo hakuna kunisumbua.
Na kwa nini unataka kuwasaidia wana kijiji?
Mimi ndo nilipanga, hakuna kunizuia. Kwa hiyo nitakachokifanya chochote kile nafanya tu. Doli, wewe ni mtoto mdogo sana. Tena ni mtoto mdogo. Na nilikuwa naomba ukalili kwamba wewe ni mtoto mdogo sana. Na hata hizo nguvu ulizonazo mimi ndio mmiliki wake. Kwa hiyo kwa muda huu cha kukushauri tu, nenda kalipe kisasi na sio kupambana na mimi. Nenda kalipe kisasi na mimi pia nitakuongezea nguvu. Sawa? Cha kuongeza, hakikisha umzuru mtu ambaye hana makosa. Waliokufanyia ubaya, lipa ubaya kwa ubaya. Tumeelewana? Unaweza ukaenda.
Kwa hiyo mimi siwashauri, maana wananchi walivyokuwa wakatili, hapana.
Sasa Gumbo, Wewe ulikuwa unawaza nini?
Mimi nilikuwa na washauri twendeni kwa chifu tukatoe ushirikiano kwa hichi tulichoweza kukifanya.
Hapana. Bora tuendeni kwa mganga kuliko kwenda kwa chifu.
Hata mimi naungana na wewe. Bado tuende kwa mganga. Bwana Gumbwa, kama hutaki kwenda kwa mganga unataka kwenda kwa chifu. Ah, tunakuomba. Ukaenda usitutaje.
Sawa, mimi nimeelewa.
Sisi tunaondoka. Chonde chonde, tunakuomba. Yalongeleka hapo sana kuombea chifu. Sawa?
Sawa, mimi nimeelewa.
Sisi tunaenda.
Sawa.
Kuwa makini.
Sawa.
Odi. Odi.
Karibu.
Linda. Swazinda.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Nimekukumbuka mwanangu.
Hata mimi.
Baba yupo?
Katoka.
Ametoka muda?
Sio muda sana.
Ulitoka maji, mbona michanga sana?
Ndio.
Ah, sawa. Lakini nimekukumbuka sana mwanangu. Yaani hata sijui nikwambie nini lakini nimekukumbuka.
Yaani kila nikijaribu kutafakari kwamba ili jambo nalimaliza vipi, wenye akili nakosa majibu. Na vijana wote nimewaita wamegoma kuongea ukweli. Sasa najiuliza tu kwamba ili jambo imekakaaje, tunalimaliza vipi?
Nimekaa vibaya sana. Na ndio maana hata mimi nimekuja kwako kiongozi, kuja kukuambia tunafanyaje, maana vitendo alivyofanywa Dorin mimi nimeviona na vimeniumiza, na ndio maana nimekuja kwako nikwambie tunafanyaje kiongozi.
Yaani kuna kipindi natamani nikamate vijana wote kwenye kijiji nichinje, lakini nahofia nitadhulumu nafsi za watu wengine. Hapo kuna jambo moja tu la kufanya.
Ndio nakusikiliza chifu, tunafanyaje?
Tunatakiwa twende kwenye mizimu tukapige magoti tuombe msamaha.
Sawa kiongozi, twende.
Unatakiwa jioni ukajiandae twende tukaombe msamaha. Sawa?
Sawa chifu.
Haya, unaweza ukaenda. Kipepe, Mayuni, naomba mnihakikishie kwamba hamuhusiki na hili janga. Lakini kama mnahusika basi mtalilipia, kwa kuwa na nyinyi ni vijana na mnaweza mkafanya hivyo hivyo, japo mnaishi kwa chifu, mnaweza mkashindwa kukaza.
Tumefumba macho ya mbeleni yamekuwa hadithi, ile nyota ya jaa yenye wema imetupotea. Kifo sikia kwa wenzako, alotenda ubaya sio ibilisi, ila wenye tamaa waso wema ndo amenitendea. Zime.
Zinda.
Naam, Sosa Zinda. Leo Doli alifanya jaribio la mashambulizi kwangu. Ina maana mkumwambia kuwa mimi ni nani?
Samahani mkuu.
Sawa. Lakini nahitaji mkampe msaada ili aweze kukamilisha kisasi chake. Na endapo akamaliza kisasi chake, atagundua kuwa mimi ni nani na agano langu huwa halivunjwi. Sawa sawa.
Ndiyo mkuu.
Mnaweza mkaenda.
Zinda.
Na msasa Zinda.
Nina shida na chifu.
Chifu yupo. Yupo ndani.
Zinda.
Naam sasa.
Chifu. Kijiji kinazidi kuingia gizani. Matukio siku baada ya siku. Maiti zinazidi kuonekana mtaani. Na mbaya zaidi, nimeikuta barua hii katika moja ya maiti nilizozikuta leo hii.
Ifunue. Imeandikwaje?
Huu ni mwanzo tu. Bado matukio yataendelea zaidi.
Ah!
Odi. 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 Bi mwanao. Bi mwanao.
Oh, rafiki yangu Sapi. Mbona kama unataka kunikimbia? Ni mimi rafiki yako Doria. We Sapi. Sapi.
Unaweza ukaenda.
Sawa chifu.
Na kulalamika, kiapo cha agano tayari kishavunjika.
Ina maana sasa ameamua kutishia mpaka uongozi, si ndio? Huyu mtu ni nani? Eh? Sasa akikamatwa nitahakikisha natafuna nkerenge zake live na nyinyi kama mnaona kabisa. Ina maana uongozi wangu unaingia matatani kwa mtu ambaye mmoja nisiyemjua, wa kike, wa kiume, mvulana au msichana. Kipepe, imekakaaje?
Bado nalifuatilia ile kiongozi, bado nalifuatilia.
Hapana. Kwa sasa Kipepe umeamua kuregeza, wakati kila siku nakwambia ukaze. Kaza! Kaza! Anatakiwa aletwe hapa awe mzima au amekufa. Nimeeleweka? Na naahidi kama nitamkamata, nitamfanya jambo ambalo hatakuja kuamini wenye maisha yake, na atajua kwamba Kudabashi Nkerenke ni nani. Ah!
Zimefika siku za majonzi na kulalamika.
Gumbwa! Gumbwa! Nenda kwa chifu. Kamwambie aitishe kikao cha wanakijiji wote, na wewe uende ukakiri makosa yako. Umesikia? Fanya haraka sana.
Sawa, nimewaelewa. Ila tafadhali naomba msiniue.
Zimebaki siku 3 tu za kutii maagizo yetu, la sivyo kifo kitakuhusu.
Kiapo cha agano tayari kishavunjika.